Unaambiwa vichwa vya watu vilikaa na kufikiria nini cha kufanya ili kusaidia watu ama watoto wenye ndoto ya kutaka kuwa daktari wa masuala ya upasuaji. Walipoangalia wakaona watu wengi hupendelea kucheza sana games, hasa watoto. So wakathink about it, kwa nini tusitengeneze game ambalo litashawishi watoto ama watu kuwa madaktari? Sasa hapa ndipo ikaja ile idea ya kutengeneza game ya upasuaji wa mwili wa binadamu mwenye tatizo lolote. Unajua ni game gani hilo? Huu ni utawala wa VibeGames kutokea Bongo Vibe TV wenye kukuletea review za games kwa lugha safi ya kitamshi ya Kiswahili. Nite Golden One Mr. Dodi is a smart storyteller, bonge la nahoza, nikikuletea review hizi. Na usiache kutembelea YouTube yetu ya Bongo Vibe TV Online na kisha ubonyeze neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Doctor. Surgical Reality au Surgeon Simulator ebana, ni game moja la akili sana mtu wangu, lililotengenezwa na kubuniwa kismart sana. Game hili limetengenezwa kwa mfumo wa VR, virtual reality, yani magemu ambayo unacheza kiuhalisia. Ukishavaa ile miwani ya VR, basi utaona kila kitu unachocheza, utahisi unafanya kweli. Kwa kama unapasua utumbo, unaona kabisa unavyopasua utumbo mtu wangu, balaa tupu yani. E bwana, game hili likiwa kwenye mfumo wa VR linakuwa ni game la gharama sana. Tena game hili ni nadra sana kupatikana, na ukipata basi utakuwa umetumia gharama nyingi sana za fedha. Kadi zake zimewekwa kwa watu maalumu, hasa madaktari wa field huko nje. Ila haimaanishi kwamba ni kwa ajili ya hao, hapana. Game hili installation yake ni available kwa wote kuliinstall na hata kadi zake pia. Sema tu wakati lilipotengenezwa soko lake lilitengwa haswa kwa madaktari walio mafunzoni na watoto wenye dream hiyo. So kwa kurahisisha kwa watumiaji wa simu za smart, wakatengeneza game hii pia yenye uhalisia wa upasuaji ikiitwa The Doctor Surgical Reality Simulator. Pia ili kila mtu anayetamani kuicheza basi aweze asilimisi, yani hivyo likawa available kwenye simu za Android zenye kutumia Play Store, Google Play, na pia wale kwenye PS4 pia ikaletwa maalum kwa ajili yao ambao wanawishi wana ndoto ya kuwa madaktari. So hii pia imeletwa kwa wale ambao ni madaktari tayari ambao wameshaanza, wengine wako kwenye mafunzo. Game hili ikawekwa, japo ubora kwenye simu za smart unapungua, unakuwa sio reality kama likiwa kwenye VR, na kwenye PS linakuwa halileti mzuka sana kama kwenye VR. Na vitu pekee ambavyo utafurahia kwenye ile game ase, ukiwa unafanya operation lazima utasoma maelekezo namna ya kufanya upasuaji wa eneo husika, aidha upasuaji wa moyo, kibofu au mapafu, vyote tu yani, mara umepata jeraha la moto, sijui umeungua, umechanika ngozi, so hivyo yani. So hiyo inakuwa inakuletea ujuzi fulani hivi na uelewa zaidi unaongezeka. Ila kwa ushauri wangu tu, yani ni ushauri tu wanangu, yani kama wewe ulikuwa kama mimi, yani tuliokimbia masomo ya sayansi, mwanangu, ile game hata alituhusu.
Tusubiri labda review za games nyingine huko ndo tuanze kuvimba, usije ukavimbia kuwa daktari wa kwenye ile game na bado ukashonea utumbo kwenye ubongo. Walai tena mwenye game lake atakufuata mpaka ulipo, mimi sipo. E bwana, hili ndo miongoni mwa game moja sana la kisomi, nikaona ni unyama tu nikiruka nalo ndani ya VibeGames siku ya leo. Siku ya leo nite Golden One Mr. Dodi, the smart storyteller wa Bongo Vibe TV. Nakukumbusha kusubscribe chini ya video yako pale YouTube, utakuwa bonge la mnyamwezi unyamwezini. Tukutane kwenye reviews zinazofuata. Andika hashtag yetu ya nguvu kabisa, #VibeGames ya Bongo Vibe TV. Ciao.